Basi karibu katika mafundisho ya Biblia. Katikati mwa wiki tumesomewa mistari 21 ya kitabu cha Kutoka mlango ule wa 27 tunachoendelea nacho katikati mwa wiki. Kichwa cha somo kinasema kazi ya madhabahu na gharama ya wokovu. Kazi ya madhabahu na gharama ya wokovu. Tuliposomewa ile mistari 21, kama kawaida sehemu kama hii ya Biblia watu wengi wataruka. Watakuwa hawaoni ujumbe wote wa maana, lakini Mungu hajawahi kuweka kitu katika neno lake ambacho hakina maana. Tutajifunza somo kubwa. Ninahisi labda hatutaweza kuyamaliza yote ambayo labda yameandaliwa, lakini tutaenda haraka tujaribu kuyamaliza. Kwa maana kwamba ni mengi, ni mengi hata kama ukiangalia huoni ujumbe, lakini kuna ujumbe. Kwa hiyo tunaona kwamba somo la leo linaonyesha Musa anaonyeshwa jinsi ya kutengeneza madhabahu, na tutaangalia sehemu nyingine makusudi ya hayo madhabahu. Tutakapokuwa tunasoma vitabu kama vitabu vya Kumbukumbu la Torati au kinachofuata baada ya hiki mambo ya Walawi na Hesabu, habari za madhabahu. Kuanzia mlango wa kwanza kabisa wa kitabu cha mambo ya Walawi, Mungu anaeleza sasa matumizi ya madhabahu. Na tutaona sasa Mungu alikuwa anatengeneza kitu hiki cha vipimo hivi hivi na hivi vingi. Tunaona ni mraba. Nakuja kuisema baadaye. Lengo lake ni nini? Ni kitu cha madini ya shaba na fedha. Kikubwa tu, mraba. Kwa hiyo tutakuja kuona Mungu alikuwa hamtumi Musa kutengeneza tu kitu kwa makusudi tu ya kutengeneza. Kuna ujumbe mkubwa na tutaona ule ujumbe kwa Mkristo kama mimi na wewe wa leo wa Agano Jipya, ujumbe wote unagota kwa Yesu Kristo na kazi yake. Nani anahisi kwamba hii inaitwa madhabahu? Tumesomea habari za madhabahu. Nani anahisi kwamba madhabahu mbele za Mungu ni kitu kidogo? Ni kitu kikubwa kabisa. Kwa hiyo tutaona vitu vingi sana. Kwenye mlango wa 25 ndipo tuliingia katika mambo ya matengenezo ya patakatifu, kazi sehemu za kukutana na Mungu, za kuabudia, sehemu za kutolea sadaka na nini. Kwenye mlango wa 25 tuliona Musa akionyeshwa mlimani kule alipokuwa kule siku 40, na sio yeye atakayetengeneza. Tutakuja kuona hivi vitu alionyesha, lakini atakuja kutengeneza baada ya kushuka kutoka mlimani. Hivi vyote anavipata akiwa na Mungu peke yake kule juu. Na atakaposhuka atakutana na hali ya taharuki kweli kweli, atakuta watu wamerudi nyuma. Atakuja achanganyikiwe kidogo. Kwa hiyo baada ya kushuka kwenye mlango wa 32 na 33 pale ndipo sasa Mungu ataleta yule fundi anaitwa Bezaleli na Oholiabu kuweza kutengeneza hizi kazi. Anasema kama ulivyoonyeshwa. Kwa hiyo anampa maelezo, lakini pia alimuonyesha ile taswira kamili kwamba itengenezweje. Mungu anataka akituma maelekezo tuyatimize kama anavyotaka. Mungu sio kama wanadamu unaweza ukacheza cheza naye ukamdanganya mzee nilikuwa nakudanganya. Hapana, utamdanganya Mungu. Mungu anasema nataka ufanye kama vile ambavyo Mungu ni mkamilifu. Na neno lake ni kamilifu. Na lazima tujifunze hiyo tabia ya ukamilifu jamani. Kwa hiyo tunaona kwenye mlango wa 25 aliambiwa vitu vitatu: sanduku la agano, meza ya mikate na kinara cha taa. Vitu vitatu. Na vyote tuliona kwamba sanduku la agano aliweka neno la Mungu, aliweka zile amri, ataweka zile amri 10 ambazo Biblia inasema ndio agano la wana wa Israeli wakati ule na Mungu. Ambayo ndo agano leo ni nini? Ni neno la Mungu. Hakuna agano jingine. Unaweza kuniambia kwamba tuna agano jingine na Mungu. Agano ni maandiko. Kitu chochote ambacho kina agano, ambacho kina maagano ni kitu kilichoandikwa. Huwezi kuwa na maagano tu ya mdomoni. Kwa hiyo ni neno la Mungu na alisema ataweka neno la Mungu. Akamwambia atengeneze meza ya mikate ya onyesho. Ile mikate ilikuwa ni taswira ya Yesu Kristo. Yesu anasema mimi ni chakula cha uzima. Na ile mikate ilikuwa hailiwi. Alikuwa na ila tu kuhani na Daudi. Daudi naye aliila. Katika tu vurugu vurugu zake, lakini Mungu akasema Daudi hujakosea. Maana wewe ni mcha Mungu wangu. Ulichokifanya hakuna tatizo. Na kinara cha taa. Taa inafanya nini? Kumulika, ni nuru. Yesu Kristo anasema katika Yohana mlango wa 8 anasema mimi ndimi nuru ya ulimwengu. Baadaye akasema katika Mathayo au kabla hapo akasema ninyi ni nuru ya ulimwengu. Vitu vinavyotoka kwa Yesu Kristo, Yesu Kristo mwenyewe na wacha Mungu wa Yesu na watu wanatakiwa wawe nuru. Inasikitisha kidogo kwamba Ukristo wa leo kwa kweli umekuwa giza. Na Yesu alikuwa ameshashtuka akasema hivi kama jicho lako ni giza, je, mwili mzima utakuwa giza? Mkristo alitakiwa ndio jicho la dunia. Sasa leo amekuwa giza. Yesu anasema dunia itakuwa giza kwa sababu macho yake ni giza. Amin. Ndivyo hivyo na kadhalika.
Na tukaona pia kwenye mlango ule wa 26, niko najaribu tu kuonyesha kwamba mambo ya matengenezo yanaanzia mlango wa 25. Kabla ya mlango wa 25 nyuma kidogo tu kulikuwa baada ya kuwa amemaliza ile safari ya jangwani ya mwanzoni wamefika Horebu, mlima Sinai, ndo mambo yaliyokuwa yanaendelea njiani mle na nini waliokuwa wanakutana wanalishwa mana na nini nyuma kidogo, lakini wakafika sehemu ya maagano ya. Na bado yanaendelea, lakini sasa ni namna ya kuyatekeleza. Mungu ndipo anashusha amri zake, akaongelea habari za amri kuanzia mlango wa 10 na mlango wa 20 na kwenda mpaka mlango wa 24. 25 ndo anaanza sasa kutengeneza sehemu ya kukutania. Ndipo tumeona vile mlango wa 26 wiki iliyopita alikuwa anatengeneza ile hema ya kukutania. Ile meza na sanduku la agano na kinara cha taa viweze kuwa ndani ya hema. Na tuliona ni hema ambayo ilikuwa na thamani kubwa, inaitwa hema lakini ukitafuta gharama thamani yake ilikuwa ni thamani kubwa, lakini ni hema, haikuwa nyumba, ilikuwa ni hema. Na hivi vitu vyote vinasafiri. Walipokuwa wanasafiri jangwani ndio sababu anasema viwe na miti pembeni ya kubebea. Kila kitu kilikuwa kinabebeka. Na ilikuwa ni taswira kwamba sisi ni wapita njia katika dunia hii vile vile. Ndivyo ilivyo. Kwa sababu Ibrahimu na Isaka ambao hawakujenga nyumba zao walikuwa wanaishi katika mahema. Soma katika kitabu cha Waebrania wanapata sifa kwamba walimlingana Mungu katika maisha yao ya kuishi kwenye mahema. Na Yakobo akawa kama anaishi kwenye mahema, lakini kama naye alikuwa na mahema, lakini baada ya hapo watu walipoanza kujenga nyumba wakashikamana na ardhi zao. Mungu hajakataa tusijenge nyumba, lakini sasa naongelea kiroho zaidi. Kwa hiyo kwenye mlango ule wa 26 wiki iliyopita tukaona hema, na hema tukaona ilikuwa na rangi tatu, rangi ya blue ambayo ndio samawi inaitwa, rangi ya zambarau na rangi ya nyekundu. Na vyote tukaona ni taswira ya damu na michubuko na utakaso uliopatikana kwa Yesu Kristo au uliokuwa upatikane. Kimsingi ulikuwa umeshapatikana, ulikuwa haujadhihirishwa. Biblia inasema Yesu Kristo ni mwana-kondoo wa Mungu aliyechinjwa kabla ya kuumbwa kwa misingi ya ulimwengu. Kwa hiyo taswira ya wokovu ambao mwanadamu alipewa mpaka Adamu aliokolewa kwa Yesu Kristo. Kwa sababu Yesu Kristo alikuwepo kabla ya Adamu kuzaliwa. Kwa hiyo tukaona kwamba ni taswira ya mpango wa Mungu wa wokovu kupitia kwa damu ya Yesu Kristo na michubuko na mapigo yake na kifo chake na mateso yake na aibu. Na kadhalika. Tukaona hivyo vitu vyote katika mlango. Sasa leo kwenye mlango wa 27 sasa tunaona tayari, hebu fikiria vitu, hebu jaribu kujenga picha ya vitu ambavyo vishatengenezwa. Alishatengeneza sanduku la agano ambalo ilikuwa ni kama ka box fulani. Kana vipimo vyake mnakumbuka. Kama ka dhahabu. Kanaweka vitu vyote mnakumbuka vilivyokuwa mle. Toka tunavirejelea. Alafu ameshatengeneza meza ya kuweka mikate ya onyesho, ameshaweka kinara cha taa. Sasa hivyo vitu viko sehemu ya patakatifu na sehemu nyingine kwa patakatifu pa kawaida, pengine patakatifu patakatifu. Ndio kuna sanduku la agano. Huku nje sasa yuko anatengeneza kitu nje ya patakatifu pa kwanza na pa pili. Kuna anatengeneza vitu viwili leo kwenye mlango wa 27. Anatengeneza madhabahu. Madhabahu ni tulivyosomewa na nitafafanua baadaye kidogo, lakini nitangulia kabla sijaanza kutaja mambo ya kiroho nieleze kilichoendelea. Ni kama meza lakini ya shaba. Ya shaba iliyokuwa na vipimo sawia, ni mraba vya futi 5 kwa futi 5, mikono okay, ni zaidi kama futi 7.5, mikono 5 kwa mikono 5, na ameeleza baadaye tutaangalia, ambayo ndio watakuja sasa kuwa wanaunguzia wale wanyama, wanatoa kafara za kuchomea. Shaba haiungui na moto. Ni tofauti na vyombo vingine ambavyo akina mama ambao mnatumia yale majiko ya mchina mchina yale, baada ya mna chuma kinaungua au vibati bati. Sasa hii ilikuwa ni shaba ambayo kwa kweli inastahimili moto kwa sababu ilikuwa inachoma vitu vingi sana. Na hii ni taswira ya Yesu Kristo kwa sababu ilikuwa lengo la tutakuja kuona. Sasa twende katika ile mistari sasa. Nadhani utangulizi umetosha. Na nadhani tunaelewa tunachokisoma. Na sio kuelewa tu. Tunaelewa na zaidi ya kuelewa tunajua maana yake katika maisha yetu. Mpaka sasa nani anaweza kuniambia kwamba tuliyosoma hayana maana katika maisha yetu? Yanatakiwa tutakase. Hii ni sabuni, haya ni manukato. Hii ni dawa, hii ni chloroquine ya kutibu malaria. Hii maneno yote tunasoma ni dawa dhidi ya miili michafu ya mwanadamu. Sasa tuende katika hizo hoja. Tunaona hoja kama tano lakini nyingine ni kubwa nyingine ndogo.
Hoja ya kwanza inasema madhabahu ni kivuli cha Kristo. Kivuli jina jingine ni nakala. Jina jingine ni photocopy. Kiswahili cha kilichozoeleka ambacho ni kama Kiingereza. Photocopy ni yani ni kitu kile anasema utaleta kivuli cha cheti chako cha kuzaliwa. Yaani ni kile kile lakini sio kitu halisi. Halisi ni Kristo, lakini madhabahu ni nakala. Ni kivuli. Tusome kuanzia mstari ule wa kwanza, kitabu cha Kutoka mstari wa 27. Na ukisikia habari za Yesu Kristo zinaongelewa, fungua macho yako usikie. Anasema mstari wa kwanza anasema, nitasoma mstari minane ya kwanza anasema, nawe fanya madhabahu ya mti wa mshita, urefu wake utakuwa ni dhiraa 5 na upana wake dhiraa 5, hiyo madhabahu itakuwa mraba na kwenda juu kwake kutakuwa dhiraa 3. Tulishasema dhiraa ni kama urefu wa nini? Kama futi 1.5 kutoka kwenye kiwiko mpaka kwenye ncha za vidole. Ndio dhiraa hizo. Kiswahili ambacho hatujakizoea sana. Anasema nawe mstari wa pili, nawe fanya pembe 4 katika pembe zake 4. Kwa hiyo ameshatengeneza mraba alafu anainua pembe pembeni kwenye zile kona 4. Anasema pembe 4, hizo pembe zitakuwa na kitu kimoja na madhabahu, nayo itafanyika shaba. Kwa hiyo vyote ni shaba, pembe ni shaba na ile madhabahu yenyewe ni shaba. Yaani ni kitu cha aina moja. Kwa sababu vinafanya kazi moja. Mstari wa 5 anasema vyombo vyake vya kuyaondoa majivu yake utavifanya, na majembe yake na mabakuli yake na uma zake na meko. Meko tuseme ni kama makoleo. Vyombo vyake vyote utavifanya vya shaba. Nawe uifanye hiyo madhabahu wavu wa shaba, kisha utie pete 4 za shaba katika hizo pembe 4 za ule wavu, nawe tia huo wavu chini ya kizingo kizungukacho madhabahu upande wa chini, ili huo wavu ufikirie katikati ya hiyo madhabahu. Nawe fanya mti kwa ajili ya madhabahu, anasema fanya miti kwa ajili ya madhabahu, miti ya mshita na kuifunika shaba, na hiyo miti itakuwa katika pete, na itakuwa katika pete, na ile miti itakuwa katika upande pande mbili za madhabahu wakati wa kuichukua. Uifanye mbao ya mbao yenye mvungu ndani yake kama ulivyoonyeshwa mlimani, ndivyo watakaofanya. Tunaona kwamba kwanza hii ni taswira ya kitu kiko mbinguni. Mungu hafanyi kitu duniani hivi. Biblia inasema ufalme wako uje, mapenzi yako yafanyike duniani kama yalivyo mbinguni. Yaani duniani kunatakiwa kufanania na kwa mbinguni. Na ndio sababu safari ya duniani hatima yake inatakiwa iwe mbinguni. Anakuambia utakachokiona. Naona kama kutakuwa na hali ya jua mnaweza mkasogea vizuri, kwa hiyo tumeona sasa, labda nifafanue kidogo kwenye mstari, nitumie mstari mmoja au maelezo labda dakika moja. Tunaona kwamba amemwambia anatengeneza kila kitu ni shaba na mraba ule ambao ni mbao ngumu, mti mgumu mshita. Nilisema ni kama mpingo au ile miti kama kuna ile miti ya miiba mapolini kama akesha fulani, migumu migumu. Sasa anasema utaifunika kwa shaba, shaba ambayo kwa sababu kazi ya hii ni kuunguza, ni kuchoma. Kwa hiyo lazima shaba iwepo kuzuia ule ubao usiungue na iweze kuhimili kazi. Yesu Kristo aweze kuhimili, Yesu Kristo tutaona taswira ya Yesu Kristo aweze kuhimili ukombozi wa dunia nzima. Nafsi moja ikomboe mabilioni ya wanadamu walioko leo na mabilioni yaliyokuwepo zamani nyuma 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 na kuendelea. Maana yake ni kitu ambacho ni imara. Sio kama Musa. Musa alifika sehemu fulani watu wakamzidi, akawa anashindwa hata kuwahudumia, lakini Yesu Kristo haina mwisho. Ni taswira ya madhabahu ambayo ina nguvu. Kwa hiyo huo mraba sasa ni mbao, anasema kuwe na makoleo na vifaa vya kuwa vinabebea nyama za wanyama au pande vya nyama au wanyama wazima wazima na kuvibeba ni kama uma kubwa za kupeleka na kuweka nini? Kuweka zile nyama kwenye wavu. Ule wavu anasema uweke uingie katikati mwa lile ile madhabahu. Ni kama ulishawahi kuona lile jiko la kuchomea nyama popote pale kwenye mabaya watu au kwenye sehemu za kulia, utakuta kuna wavu wa kuwekea nini? Walikuwa wanaiga hapa, maana imeandikwa zamani. Ni kama lile jiko, lakini sasa hiyo ni taswira tu, lakini lenyewe ni kubwa na ni shaba ni nzuri. Kwa hiyo kuna wavu ambao amesema una Pete pembeni za kuzuia ule wavu usizame mpaka chini. Kwa hiyo moto ukichoma kuanzia chini unakutana na wavu alafu na nyama zi. Na Biblia inasema Mungu atakuwa anasikia harufu nzuri. Na ni lugha ya taswira. Biblia inasema Mungu hali. Na sisi wenyewe tukiwa mbinguni by the way tutakuwa hatuli chakula. Tutakuwa tuna chakula cha mbinguni tofauti na hiki cha duniani. Kwa hiyo mtu anayekwambia anapenda sana kuku, napenda kitimoto na nini, kula tukiwa bado duniani. Kule mbinguni tutakuwa na thawabu nyingine kubwa zaidi. Hilo ni nyongeza tu, halikuwa somo la msingi. Kwa hiyo naona kwamba ameshaeleza sasa ile madhabahu ilivyo. Hemu sasa ni vizuri kwanza kupata taswira ya kilichokuwa kinaendelea kabla hatujaenda kwenye maana yake ya maisha yetu ya kiroho. Nani ambaye ameelewa na anasema na ile madhabahu iwe na kama miguu sehemu ya kugusa chini na sehemu ya kuondolea majivu kwa chini, sehemu ya kupokea yale majivu na kwenda kuyatupa yakishajaa. Ni kama jiko tu la kawaida kubwa. Lakini lenye vipimo vya kimungu kutoka mbinguni. Na kwa vyote vile halifanani na jiko la kibinadamu. Na ndio sababu Mungu akaleta fundi maalum aliyemwandaa yeye anaitwa Bezalel. Vitu vya Mungu ukiwa ukimcha Mungu, tukimcha Mungu atatutengeneza kuwa mafundi wa kila kitu. Atakufanya kuwa fundi wa ndoa. Leo ndoa zimeshindikana duniani. Atakufanya kuwa fundi wa kulea watoto. Atakufanya kuwa fundi wa kuhubiri, wa kusoma Biblia. Leo hii watu hawana ufundi kabisa wa kusoma Biblia. Anaweza akasoma magazeti yote, akasoma kila kitu, lakini hana ufundi kabisa wa kusoma mistari mitatu ya Biblia. Alafu akitoka pale unasikia wanasema kwenye Hosea 6:6 nusu watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Wa kwanza ni huyo ambaye anausema huo mstari. Watu hawana maarifa. Kwa sababu hatujakaa na Mungu tu akatuandaa. Amina. Au hatuko katika mapenzi ya Mungu. Mungu anataka kitu kifanikiwe. Na anamjua Musa, huyu Musa kwanza ni mzee ana miaka 80 na kitu. Nadhani atakuwa anagonga 100 hapa. Kwa hiyo anamwandalia. Jamani, tukimtumikia Mungu kama Musa, tukiwa tunatenda makusudi ya Mungu, tukiishi katika mapenzi ya Mungu, je, hatutakuwa tukosea? Tunakosea. Musa kwani alikuwa akosea? Musa alikuwa anakosea. Musa ndoa yake ilikuwa imeshakufa. Makosa yalikuwepo lakini alikuwa katika mtiririko mkubwa wa mapenzi ya Mungu. Mungu akamwandalia kazi iliyotimia, akamletea wasaidizi. Hem, twende tuangalie haya madhabahu, matumizi yake ni. Twende kuangalia maana yake sasa ya kiroho katika maisha yetu ya kila siku. Hem, twende katika kitabu cha Waebrania mlango wa 8. Kichwa cha somo kinasemaje? Kichwa cha somo kinasema kazi ya madhabahu na gharama ya ukombozi. Gharama iliyopo. Kwanza gharama ya kutengeneza madhabahu sio kitu kidogo, lakini vitu vitakavyokuwa vinateketezwa kwenye ile madhabahu ili kujaribu au kuleta taswira ya kumtakasa mwanadamu, kuna gharama kubwa ya kufanyika. Amina. Twende katika kitabu cha Waebrania mlango wa 8 na tutaenda sehemu nyingine basi tutakuwa tumemaliza hicho kipengele tu. Tuangalie hii madhabahu inasema nini, habari zake ni nini. Leo hii hata ukimwambia mtu madhabahu anafikiria tu meza ya kama hii sehemu ya kuhubiria. Sio maana yake halisi kimsingi. Ile ni jina jina tu. Hata kama ni vitu viko kwenye maeneo yanafanana lakini kuna maana nzito zaidi ya meza ya kuhubiri. Biblia inasema mlango wa 8 wa Ibrania mstari wa kwanza anasema hivi. Anasema hivi, tenda haraka, anasema basi katika hayo tunayosema neno lililo kuu ndilo hili. Tunaye kuhani mkuu wa namna hii aliyeketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha ukuu mbinguni. Tumeona wakati madhabahu inaandaliwa baadaye mwishoni anasema tunaona tena. Anasema makuhani ukoo wa Haruni na wanawe watakuwa wanafanya kazi pale. Tutakuja kuona madhabahu hii tunaielewa. Anasema ukuu wa mbinguni, ukuhani mkuu wa mbinguni. Anasema mhudumu wa patakatifu. Unaona kwamba ni habari zizi, kulikuwa kuna sehemu ya patakatifu ambapo hizi madhabahu zinawekwa, Na ile hema ya kweli tumeshaona kwamba hema hivi ni vitu vinafanya kazi sehemu moja na madhabahu, lakini tunakuja kutoka kwenye hema tunaenda kwenye madhabahu sasa. Anasema ambayo Bwana aliiweka wala si mwanadamu. By the way, natakiwa tukiwa tunaandaa madhabahu, tunaandaa sehemu ya kuhubiria, sehemu ya kukutana na Mungu. Inatakiwa ni vitu ni kwa jinsi ya mapenzi ya Mungu. Leo hii watu wanafanya kwa jinsi ya mapenzi ya mwanadamu.
Wanavaa kibinadamu, wanaongea kibinadamu, wanaongea siasa, wanaongea kila kitu. Hapana. Mstari wa 5 anasema maana kila kuhani mkuu huwekwa ili atoe vipawa vya dhabihu. Unaona kwamba kazi ya ile madhabahu tutakuja kuona kwamba ni kutoa dhabihu. Na hicho inaitwa dhabihu za kuteketezwa. Kuna dhabihu za aina nyingi. Kwa hiyo lazima huyu naye awe na kitu cha kutoa. Kwamba ili kusudi kuhani aweze kufanya kazi lazima naye atoe cha kwake alafu ndo anakuja kutoa cha mwingine. Ni kama anajitakasa kabla hajamtakasa mwanadamu. Anasema kama angekuwa juu ya nchi asingekuwa kuhani, maana wako watoao sadaka kama yaagizavyo sheria, watumikao mfano na kivuli. Anasema unaona kitu cha somo kinasemaje? Madhabahu kivuli cha ukombozi. Kazi ya madhabahu kivuli cha ukombozi, kivuli cha wokovu. Anasema ni kivuli. Hivi vitu si hiki kitu ni halisi au ni kivuli? Ni kivuli. Anasema cha mambo ya mbinguni. Ndio sababu ile madhabahu anasema kama vile ambavyo muonyeshwa kutokea kule juu mbinguni. Kama Musa alivyoagizwa na Mungu. Unaona kama ni habari zile za Musa. Alipokuwa tayari kuifanya ile hema, maana asema angalia utavifanya ukavifanye vitu vyote kwa mfano ule ulioonyeshwa kwa katika mlima. Lakini sasa amepata huduma iliyo bora zaidi kwa kadiri alivyo mjumbe wa agano lililo bora lililoamuliwa juu ya ahadi zilizo bora. Sasa anasema kwamba hivi vitu vilivyokuwa vinafanyika na Musa na mambo ya habari ya utakaso na nini vilikuwa ni agano, lakini kuna jingine bora zaidi na analisema hili ambalo ni agano la Yesu Kristo. Tunaona hapa nilikuwa natafuta neno kuonyesha kwamba hiki kilikuwa ni kivuli. Ilikuwa ni taswira, ilikuwa ni picha. Ilikuwa ni taswira ya vitu ambavyo Yesu Kristo atakuja kufanya katikati ya wanadamu wake na hatimaye kutimiza ule ukombozi. Twende huu mstari tutaufafanua baadaye. Twende mbele sasa tuone kwamba baada ya kuona kwamba hizi habari ni za kivuli. Hiki ni kivuli. Leo hii anaweza katoka mtu akaanza kuhubiri mlango wa 27 akasoma wa kitabu cha Kutoka, sehemu nyingi za Agano la Kale, akaanza kuambia vitu vya zamani vilivyokuwa na nini. Akasahau kujua kwamba hii kitu sawa tujue maana yake na lakini hasa tujue kwamba ni taswira, ni kivuli. Tutoke kwenye kujua vipimo vile na madini gani si ya shaba na nini na dhahabu. Twende katika maana yetu. Maana ukibaki kwenye kivuli unakuwa hujatimia. Twende katika kitabu cha Ibrania mlango ule wa 13 mstari wa 9, Biblia inasema hivi. Ibrania 13. Tulikuwa kwenye 8 pale. Twende 13. Tuanzie mstari wa 9 mpaka wa 15 anasema hivi. Anasema msichukuliwe na mafundisho ya namna nyingine nyingi na ya kigeni, maana ni vizuri moyo ufanywe imara kwa neema. Hizi habari kwa habari za moyo na ni kwa habari ya neema. Kwa hiyo sio yale vifaa vya ujenzi vile tulikuwa tunaona. Nimeongeza na huu mstari kusudi tuone maana yake kwamba ni habari za kuwa imara kiroho. Wala si kwa vyakula ambavyo wao waliokwenda navyo hawakupata faida. Anasema usifikirie kwamba hii habari ni habari za zile nyama na yale matoleo yaliyo. Hapana, anasema ni vitu vya rohoni. Kwa sababu vile vyakula pia vingine vilikuwa vinaliwa na makuhani. Kwa hiyo anasema yani na makuhani nadhani walikuwa wanafurahia wakiona kazi inafanyika kwa sababu wanajua kwamba wanatakasa watu wakitoka pale wanaenjoy. Ni kama leo hii makuhani wa leo wengine walikufa. Kwa mfano akina Hofu, amini wakina Nadab. Wana wa nani? Wa kuhani mkuu Haruni, asante mtu. Wana wa Eli katika hivi vitu vya kula kula wao walikuwa wanaona wanaangalia sana kula. Ni kama leo makanisani watu wanaangalia sana sadaka zao. Wanakufa kiroho. Amina. Ndivyo ilivyo. Hatutaficha ukweli ulivyo. Wanakufa kiroho. Hawa watu waliokuwa wanaweka mbele anasema hizi habari sio za habari za vyakula, sio habari za hizi nyama zinazotolewa na vipawa vinavyotolewa. Lakini tuendelee tuone ujumbe ndio na utafuta mkubwa. Anasema hivi: wala si kwa vyakula ambavyo wao walikwenda navyo hawakupata faida. Anasema kwanza vilikuwa vifaidishi. Leo hii wachungaji kwanza kuwaita wachungaji ni kuwapa heshima. Hawa wapiga dili hawa wa makanisa wanaoishi katika faida za makanisani na masadaka na mavyeo na maheshima na magari na nini. Biblia inasema hawana faida wanaoipata.
Ni kama wanapata, yani ni faida ndogo mno sana. Anasema mstari wa 10 anasema tuna madhabahu. Je, ujumbe unaungana na tunaosoma kwenye kitabu cha Kutoka? Anaongelea habari za madhabahu. Anasema tuna madhabahu ambayo wale waihudumiayo ile hema hawana ruhusa kula vitu vyake. Anasema hizi habari za vyakula. Hizi sasa ni habari za wokovu. Yesu Kristo hakula hakufaidi ule wokovu wake, ukuhani wake haukuwa na faida, lakini alikuta mbinguni. Anasema Biblia inasema Mungu anasema alinyenyekeza kwa ajili kwa kifo hata cha msalabani, kwa sababu hiyo Mungu akamuinua juu zaidi, akampa jina kuu kupita viumbe vyote. Kupita mamlaka zote. Tukimtumikia Mungu katika mfano wa Yesu Kristo, tutapata ukuu kama wa Yesu Kristo. Lakini tukienda kama hao ambao kazi yao ni NGO ni sehemu za kupiga dili pesa makanisani na ni mengi, na huyo anayepigwa dili vile vile anapotezwa kiroho, ni hasara kubwa kabisa. Hatuacha kuyasema hayo. Mstari wa 10 anasema tuna madhabahu ambayo wale waihudumiao ile hema hawana ruhusa kula vitu vyake, maana wanyama wale ambao damu yao huletwa ndani ya patakatifu na kuhani mkuu kwa ajili ya dhambi, viwili vyao huteketezwa nje ya kambi. Viwiliwili vilikuwa vinateketezwa, vinachoma. Vinachoma. Kwa hiyo unaona kwamba ni taswira ya madhabahu, kazi yake ni kuteketeza na kuchoma. Anaendelea anasema mstari wa 12 anasema kwa ajili hii Yesu naye ili awatakase watu kwa damu yake mwenyewe aliteswa nje ya lango, basi na tutoke tumwende nje ya kambi tukichukua shutumu lake. By the way, tukitaka kwenda na Yesu Kristo kumlingana na kumkaribia, lazima tuchukue shutumu lake. Shutumu najua ni nini? Ni kushutumiwa, ni kuchukiwa. Leo hii katika vitu ambavyo Ukristo unajaribu na ndio unadhani ndipo uliposimamia, ni kujaribu kupendelewa na kupendwa sana na kila kitu cha dunia hii. Lakini Biblia inasema kama tunamlingana Kristo, tuwe tayari kuchukua na shutumu lake. Ndivyo imeandikwa. Na huwezi kupata ujumbe huu alafu ukapata ujumbe mwingine tofauti na huu. Vinginevyo Biblia itakuwa sasa sio neno la Mungu. Ujumbe huu nani amenielewa? Ndio ukweli. Lakini hatuna maana kwamba toka hapa sasa tuanze kutafuta wa kutushutumu jamani, au ni kama wale leo hii kuna watu ambao wanajilipua eti wanamtumikia Mungu na wanashutumiwa kweli kweli. Hiyo ni shutuma lakini sio ya kimungu. Tushutumiwe kwa kuhubiri kweli. Tushutumiwe kwa kuto kufanana na dunia, kwa sababu usipofanana na watu, usipounga mkono, usipolelewa nao, usipofanya uchafu nao, usipofanya nini, unatengwa. Hata simu anaweza sikupigie. Unashutumiwa. Tena ukiwa mtoto mdogo kama hawa, usipoongea umbea nao, usipokuwa mama mwenye umbea huu, utashutumiwa, utatengwa. Kwa hiyo tunaona kwamba ni habari za madhabahu, ni habari tunaona gharama. Tuko tunaangalia kipengele cha kwanza kinachosema madhabahu ni kivuli cha Kristo. Je, hatujaona kivuli cha Kristo hapa? Tumekiona. Tumeona kivuli cha Kristo. Biblia inasema, na kwa hiyo unaona kwamba alipokuwa anaongelea madhabahu kile kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume mstari wa 7, ni kumalizia hoja tushaiona kwamba ni kivuli. Hivi vitu sio habari za vitu vilivyojengwa na kufanya nini, hapana, vilikuwa vinaongea kitu kingine na ni habari za wokovu amesema, na sio habari za vitu vya mwilini. Nani amenielewa? Au sieleweki? Kama huelewi hapa, utakaa uelewe Biblia kwa sababu sijisifii jamani, mnielewe. Hapana, ni kwa sababu hivi vitabu vinawachanganya wengi, wanakosa ujumbe. Hapa kuna ujumbe mwingi. Ninatamani ningekuwa na masaa mawili. Lakini nitakatakata tuweze kupata ujumbe unaotosha kwa muda wa saa moja. Ninasema katika kitabu cha Matendo ya Mitume mstari wa 7, mlango wa 7 mstari wa 48 anasema Mungu wetu, Mungu wa mbinguni, Mungu Jehova hakai katika mahema na katika madhabahu, katika vitu vyote vilivyotengenezwa kwa mikono ya wanadamu. Taswira yake ni nini? Kwamba hivi vitu vimetengenezwa kwa mikono ya wanadamu na mafundi kina Bezaleli na Oholiabu na kina Musa wameonyeshwa na nini? Mungu anawaingiza, lakini anasema hivyo vitu Ukitaka kujua kwamba ni taswira, Mungu hakai humo. Unajua Mungu anakaa wapi? Anakaa katika leo hii, maana yake madhabahu ya Mungu ni roho yako, ni nafsi yako ndani. Twende katika kitabu cha Korinto wa kwanza mlango wa 6. Korinto wa kwanza mlango wa 6 Biblia inasema, Korinto wa kwanza mlango wa 6 Biblia inasema, twende haraka, nikifika pale mimi nitasoma kwa ajili ya muda, ningetegemea kwamba labda hapa hakuna ujumbe, kuna ujumbe mwingi. Anasema hivi, au hamjui, mstari wa 19, tuanzie mstari wa 19. Korinto wa kwanza 6:19 anasema, au hamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu. Unaona kwamba tayari mwili na baadaye anasema na roho. Zile yale hekalu, kwa sababu hekalu ilikuwa ndio ndimo ambapo kulikuwa baadaye ilikuja kujengwa hekalu, ndio taswira kubwa ya sehemu ya kukutania Mungu. Ama mahema yalidumu muda sio mrefu sana. Ndiyo mahema, ndiyo madhabahu, ndiyo kazi ya Mungu yote. Anasema vyote hivyo vimeshabadilika kwa sababu tumeona ilikuwa ni taswira. Anasema au hamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu, mliyepewa na Mungu, wala si ninyi, wala si mali yenu wenyewe, maana mlinunuliwa kwa thamani. Sasa basi mtukuzeni Mungu katika miili yenu na roho zenu pia. Biblia ya Kiswahili haijamalizia ile mstari. Mimi nimesoma kwenye King James. Nimetafsiri hivyo sema King James. Kwa hiyo unaona kwamba hizi habari ni mambo ya kivuli kivuli na madhabahu ni kivuli, vyote vinaenda katika Yesu Kristo, ambapo Yesu Kristo kazi yake anafanya kazi katika roho za wanadamu. Ndipo madhabahu. Haya majengo hapa tulipokutana, unaweza ukaita hekalu, ukaita kanisa, unaweza ukaita hema, unaweza ukaita nini, lakini ni sehemu tu ya kutuzuia mvua isitupige na jua, lakini vitu vyote vinakuja huko. Unaweza kuwa na kanisa kubwa zuri na mengi ni mazuri makubwa, majengo makubwa, lakini ndani yake hakuna Kristo. Hakuna neno la Mungu, hakuna wokovu, kuna anasema ni majengo na majumba ya mashetani wanaishi mle. Na masanamu. Amina. Huo kwetu ujue. Leo sijakemea dhambi, kwa hiyo msije kusema mbona maana tukemeana dhambi kidogo ndo panatishaga, si ndio? Lakini leo tunasema facts kweli zile. Turudi kwenye kitabu cha Kutoka pale. Kwa hiyo tumeshaona kwamba haya mambo yalikuwa ni taswira ya Yesu Kristo na wokovu wake na ukombozi wake na roho zetu na nini. Kwa sababu tumeona kwamba Agano Jipya inaongelea habari za madhabahu kama haya, lakini inaweka pembeni inaongelea madhabahu ya roho. Inaongelea wokovu, kuhani mkuu Yesu Kristo wa na kadhalika. Twende ukisoma tulikuwa tumesoma kuanzia turudi pale kwenye Kutoka 27. Tulikuwa kwenye tumeishia mstari wa ngapi, wa 8? Kuanzia mstari wa 9 kwenye Biblia yako mpaka mstari wa 19. Mstari kama 11. Hiyo mistari yote. Inaongelea vipimo na namna ya kukamilisha ile madhabahu. Huku mwanzo alisema jumla tu kwamba iwe ni aina ya mti wa mshita na nini. Na amesema kwamba iwe na uvungu sehemu fulani. Maana yake anasema kwamba miti ya pembeni ya kubebea kama machera vile. Si ile miti ya machera ile. Mmoja huko huko ikusudi watu wanne wanabeba upande wa huku na upande wa huku. Hiyo miti anasema hii kusudi isiwe mizito, iwe na uvungu, yani iwe na matundu ndani, iwe isiwe yani itobolewe. Hiyo ni njia nzuri ya kufanya kitu kisiwe kizito lakini kiwe imara. Ni ndio ndicho kifanyika. Sasa hicho kipengele sitakisoma, nitakieleza tu kwamba baada ya kutengeneza ile madhabahu ambayo tumeanza kuona kazi zake sehemu nyingine, japo haikuelezwa kwenye sura ya leo. Anaongelea kutengeneza ua. Ua ni kama unavyojenga nyumba, alafu ukajenga na ukuta wa nje ule, fence. Anajengea fence ambayo ilikuwa na dhiraa 50 kwa 50. Upande mmoja 50, upande mwingine 50. Ni ndio mikono hiyo. Angetumia Kiswahili kilichozoeleka ingesema mikono 50 huku mikono 50. Ni kitu kama nilipiga mahesabu ni kama meta 45 kwa 45. Meta 45 kwa 45. Ni kama eka moja hivi chini kidogo. Kwa sababu eka si 45 kwa 49. Kwa hiyo ni sehemu tu kubwa kiasi. Humo sasa kunakuwa na hema, Humo tukaona kwamba kuna sehemu ya kwenye hema nako kuna patakatifu na patakatifu patakatifu. Nje kidogo ya hema tunaona madhabahu iko pale na kuna vitu vingine ameweka pale, tutaviona kwenye milango inayofuata. Lakini vizunguke na ua. Ambaye amesema utengenezwe kwa kitambaa cha kitani safi na akataja na miti yake na nini, ni kama ua tu wa kuzuia lakini nzuri, wa kuzuia watu walioko nje wasione. Na urefu wake anasema dhiraa 5, ni unazidi kimo cha mtu. Kwa vitu vinavyoendelea ndani mtu aliyoko nje haoni. Amina. Kumbuka watu walikuwa kambini hapo. Ongeza tu kukaa wanaona na nini, lakini ni sehemu ambapo kuna faragha. By the way, tunapomtumikia Mungu wetu katika kuomba kwetu, katika kutafuta utakaso, lazima tuwe faragani. Ndio maana yake. Uani huwa ni sehemu ya faragha. Labda nisome tu kidogo. Mstari wa 10 anasema nawe fanya ua wa maskani. Nani unaona ndicho ninachoongelea? Ua wa kuzuia. Anataka kutuonyesha faragha. Mungu leo hii watu wanamuomba Mungu nje ya faragha. Wanafunga nje ya faragha. Wanatoa misaada yao nje ya faragha. Machoni pa watu ni kinyume. Hii ni taswira ya faragha ya Mungu, ya utakaso. Watu wanaenda mbele pale kwenda kutaja siji dhambi zao ndani ya madhabahu, wanaenda kwa mchungaji, mchungaji mimi nimefanya hivi, nina pepo sijira hivi. Hapana, vile vyote ni kinyume. Havina tofauti na kwenda kwa padri na kuanza kumwambia ndio sababu hata leo ni nani ambaye katika sisi tulioko hapa au wote, ni nani ambaye ninaanza kumtafuta na kuanza kumwambia madhambi yake na namna ya malipizi? Siwezi nikafanya hivyo. Kwa sababu hivyo vitu mimi nitakwambia habari za Kristo na namna ya kutakaswa ili ufanye faraga na Kristo. Leo hii mtu anakuambia unampelekea injili, kuna mama mmoja nakumbuka na wengine akina baba. Na akina baba wengi tu. Tena siku hizi akina baba hawana tofauti na akina mama. Yaani tabia zimefanana. Kama wanaovaliana ndivyo wanavyofanana tabia zote. Na umbea unafanana sawa sawa. Na sasa hivi wanaume wanaanza kuzidi wanawake umbea. Mmoja mtumishi utakuwa unakumbuka. Nafikiri na mama tu actually mlimuona mama mmoja, sitamtaja jina, lakini nyinyi mnakumbuka. Anaanza kuambia jinsi alivyokuwa mchafu na maeneo alikotoka na jinsi alivyofanya sijui ukahaba na nini na nini. Na usipomsikiliza anakuona wewe huko sawa. Yaani anataka umtegee sikio na kini na nani mwingine? Sasa ukahaba wako walifika jumla walikuwa ngapi? 300. Yaani usipoenda hivyo, yaani inakuwa ni aina fulani ya umbea. Hatuoni faraga. Hatuoni faraga ya wani. Mungu anatuambia kwamba tunapokuwa tunamuomba Mungu, tumuombee kwenye wazi wazi kadamnasi au tuende faragani na tufunge mlango.
Faragani.
Faragani. Sasa ni ina faida na hasara. Faida kubwa ni kwamba utakuja kuona ni miongoni mwa vitu ambavyo Yesu Kristo ametukomboa na aibu. Hakuna kitu kibaya kama kuanza kumwambia mwanadamu uchafu wako. Au kuanza kusutwa na mwanadamu uchafu wako. Lakini mwanadamu anafika sehemu anatumia ule uhuru vibaya, anaufanya vyote vile kwa sababu anajua hata wajibishwa na anayetuwajibisha ni Kristo juu. Anaona mpaka nyuma ya kisogo chetu. Hilo tulijue. Hata kama hatuaibika mbele za watu. By the way, hatutaaibika ukimwamini Yesu Kristo hatutaaibika. Wanamwambia siku ya mwisho kila mtu matendo yake yataletwa pale, kutakuwa na TV. Mungu kwanza biashara za TV sio kazi za kimungu. Mungu biashara za TV hana. Hamjasikia kwamba kutaletwa TV unaonyeshwa hapa na hapa au anahubiri wa Jumamosi hapa. Na wewe hapo ulikuwa unafanya nini? Watu wasiomuamini Yesu Kristo sijui kama itakuwa ni TV au wataletewa vyote wataonyeshwa. Lakini Biblia inasema madhambi yetu yote Yesu Kristo ameyatupa nyuma ya kisogo chake na sitayakumbuka tena. Na akiyakumbuka atakuwa sasa ni kama mwanadamu anakusamehe leo, wiki inayokuja anakuambia lakini unakumbuka ulichofanya. Wakati ashakusamehe. Sasa atakuwa sio Mungu huyu. Sio Kristo. Tunaweza kuangalia kwamba faraga ndio taswira ya ua ambao unajengwa. Ili kusudi baadaye tutaona by the way tuende mbele kidogo. Tuende kwenye hoja sijui ilikuwa ni hoja ngapi. Ya kwanza na ya pili. Tuende nyingine kama hoja ya tatu nasema hivi, gharama ya utakaso. Jamani, tusione tunaokolewa kwa neema. Tusione tunasamehewa. Tusione wewe unamkosea Mungu, tunampigia magoti na tusamehe.
Kama alivyomsamehe Daudi katika madhambi yake makubwa, lakini kuna gharama kubwa inalipwa. Kuna gharama kubwa inalipwa. Na nakumbuka mtumishi, wewe unasoma Biblia sana, najua. Unakumbuka kuna kwenye kitabu cha Hesabu. Kuna Mungu alikuwa amesema, anasema siku ya Jumamosi, siku ya Sabato. Cha wakati ule. Sabato yetu ni Kristo. Hakuna mtu kufanya kazi yoyote. Akatokea kijana akaja na mzigo wa kuni, unakumbuka? Aliuawa pale pale. Unaweza kujiuliza Mungu anataka kuonyesha kwamba sheria yangu ni nzito kiasi gani? Yaani usingetegemea ukubwa wa kosa na adhabu aliyopata. Wewe kuja na mzigo wa kuni, usingeambia kwamba nenda kautupe huko baharini afu upate hasara, lakini aliuawa. Kwa ninachotaka kuonyesha kwamba hatufi tukimkosea Mungu, hatufi. Na wakati mwingine tukifanya vitu vibaya wakati mwingine hatupigwi mapigo. Wakati mwingine unalala salama mpaka asubuhi vizuri bila hata kuoteshwa na shetani na kupaniki. Ni kwa sababu kuna gharama inakuwa imelipwa. Ni sana mtu upelekwe sehemu uende ukalishwe kuku, ulishwe nani, unaweza kusema ni vya bure. Kwa hapana, mtu anakuwa amevilipia. Yesu Kristo gharama ya utakaso. Hem, tusome, twende kwenye kitabu cha Kutoka mlango wa 29, wiki ijayo, wiki mbili zijazo tutakuwa pale, lakini tutaangalia kugusa kidogo. Tusome mstari wa 18, tuangalie gharama ya utakaso ilikuwa inafanyika kwenye yale madhabahu. Ile mioto ilikuwa inachoma pale. Tusome mstari ule wa ngapi? Wa 18 na 20. Hebu angalia pale. Kutoka 29 18 na 20 anasema hivi. Nawe mteketeze kondoo mzima juu ya madhabahu. Ni sadaka ya kuteketezwa kwa ajili ya Bwana, ni harufu nzuri, sadaka iliyosongezwa kwa Bwana kwa njia ya moto. Sio mstari wa 20. Kisha utamchinja kondoo na kuitoa damu yake na kuitia katika ncha ya sikio la Haruni au upande wa kuume na katika ncha ya masikio. Kama neno tutasoma tu. Unaona kwamba kuna wanyama ambao hawana kosa. Uwezo kuniambia kwamba wanyama mkosaji mwenye kutenda dhambi ni nani? Ni mwanadamu, mimi na wewe, ndio sio? Anayeuawa na damu yake kuna nani, anaye ni nani? Si kondoo. Huyu mtu aliyefanya kosa si anasamehewa? Anadhani kwamba dhambi haina madhara kwa sababu haijamgusa. Lakini kuna kondoo kafa pale. Kuna ng'ombe kauawa hapa. Sio kauawa tu, kachomwa. Wakati mwingine mzima mzima. Taswira yake ni nini? Tunasamehewa, tunaokolewa kwa malipo ya kondoo, mwana kondoo wa Mungu ambaye ni Yesu Kristo. Sio bure. Sio bure. Ni gharama. Sasa ukijua kwamba leo hii kuna watu tunaweza tukala vyakula kwa sababu hatukwenda shamba na kuvilima na kutoka jasho, ukishiba kidogo unatupa pembeni. Unafikiri ni bure? Hapana, vile vyakula sio bure. Tuheshimu na chakula vile vile. Vitu vingi unavyoviona vinatustarehesha, vinatufurahisha. Ikiwa ni pamoja na wokovu, ikiwa ni vyote sio bure, vile vitu vinakuwa vimelipiwa kwa namna moja au nyingine. Mojawapo ni wokovu wa Yesu Kristo. Sio bure. Ninaweza nikasimama hapa nikakwambia wewe ambaye uliposikia lile neno la wokovu wa Yesu Kristo, uliamini moyoni ukakiri kwa mdomo wako, kwa kinywa chako kwamba hata kama utakuwa na dhambi nyekundu za kutoka hapa msururu mpaka katikati ya jiji la Dar es Salaam, tuko Dar es Salaam. Hata kama zikakuwa nyingi kiasi gani, hutakaa uchome katika jehanamu ya moto. Na mtu mwingine ambaye hakufanya hivyo, hata kama alikuwa na dhambi ambazo kazibeba kwenye begi tu ndogo, bado zitamtupa kwenye jehanamu ya moto. Huyu ambaye ana mzigo mkubwa, sio kwamba zile dhambi zilikuwa zina madhara, bana. Madhara yake ilikuwa ni katika kufa. Biblia inasema na hata kuchoma moto kwa Yesu Kristo. Biblia inasema alikaa jehanamu kwa muda wa siku 3. Vinginevyo asingeweza kumkomboa mwanadamu. Kama alimkomboa mwanadamu kwa kifo chake, kwa kifo chake. Je, ataachaje kumkomboa mwanadamu kwa jehanamu, kwa jehanamu yake? Na imesema. Na anasema he was in hell for 3 days and 3 nights. Alikuwa jehanamu, hell. Najua watu wengi wengi hawana ufahamu wa hayo mambo, lakini wachache ambao wanaofahamu uliopinda wanapingana na hiyo, lakini sio somo la leo. Tuna mambo mengi ya kuongea hapa. Labda tusogee mbele kidogo. Tusome mstari wa 25 Kutoka 29. Bado tuko kwenye 29, turudi kwenye 27. 25 anasemaje? Kisha uvitwae vile vitu mikononi mwao na kuviteketeza juu ya madhabahu, juu ya ile sadaka ya kuteketezwa. Unaona kwamba ile madhabahu ilikuwa haijengwi ili kusudi ipendeze, hii ni ili kusudi ichome. Dhambi lazima zichomwe.
Dhambi lazima ziunguzwe. Uovu na wakati mwingine dhambi tunazoziongelea wala unajua dhambi nyingi zinazomuudhi Mungu wala sio zile ambazo tunaziona kwa macho. Kwamba huyu ameiba, huyu amefanya, hapana. Zile ni mbaya sana. Dhambi nyingi ni mioyo iliyopingana na makusudi ya Mungu. Hapo ndipo pabaya pa kwanza. Kweli kabisa. Sasa hivyo vyote lazima vichimbuliwe, lazima ni kama visiki vingolewe. Vingolewe. Anasema tunaona kwamba kondoo anachinjwa, wanauawa, tena sio hawa ni kwa, yani kulikuwa kuna sadaka za kuteketezwa. Sadaka sijui za uonyesho, sadaka sijui za kutikisa, sadaka sijui za nini, za amani nini, vyote vilikuwa vingi vinaishia hapa. Kwa hiyo kulikuwa ni sehemu ambayo ina kazi nyingi sana ya utakaso. Ni sana na bafu ambalo labda watu wote wanaoga sehemu. Ana huyu amekosea hivi, huyu amekosea hivi, wote mnakutana kwenye ile square ile ule mraba ule. Wote tunakutana kwa Yesu Kristo. Ndio maana. Some kutoka katika kitabu cha kwa tunaona kwamba hizi tuko tunaangalia kipengele cha pili na hivi vipengele tuwe tuna hata usipokumbuka mistari tupate ile hoja kwamba huu utakaso tunaoona unafanyika kwa mioto na kuchoma na nini una gharama, kuna vitu, kuna uhai unaumia hapa. Kuna Kristo maana yake kwa Mkristo wa rohoni. Kwa sababu tunaona kwamba madhabahu ni habari za Kristo na kazi ya madhabahu ilikuwa ni kuchoma na kuunguza na kutakasa. Gharama ya utakaso hii. Gharama ya utakaso. Wakati mwingine kuna gharama nyingi inalipwa. Kwa mfano tunakuwa hapa kwenye kanisa kama hili. Kuna gharama nyingi na ni majukumu yetu Mungu ametupa. Kuna gharama ya kuandaa mambo yanayoendelea hapa, sio vitu vidogo. Kuandaa masomo kuna gharama. Japo wakati mwingine tunaweza kusahau tukapiga teke au tukavidharau tukafanya nini, lakini vinakuwa vimelipiwa gharama kubwa ya muda na usingizi. Umepotea. Tunaweza kuangalia mambo mengi. Msome Yohana mlango wa kwanza 29 Biblia inasema hivi. Yohana mlango wa kwanza 29 Biblia inasema, tukitoka hapo tuenda kwenye vipengele vichache vichache tutakuwa tunaanza kumaliza. Yohana Injili 1:29 Biblia inasema hivi. Yohana Injili 1:29, Injili ya Yohana mlango wa kwanza mstari ule wa 29 Biblia inasema hivi. Anasema siku ya pili yake amona Yesu anakuja kwake akasema, tazama mwana-kondoo wa Mungu aichukuae dhambi ya ulimwengu. Hapa hatuoni ufanano wa pale. Yule kondoo alikuwa anachukua dhambi ya mwanadamu. Maana hajui hata alichokosea. Yaani angekuwa na uwezo wa kuongea sema jamani hivi mbona mnatuchoma? Hasa kosa yani kwenda kula kuwapa manyoya mkanani? Mkafunikwa maana sufu ilikuwa na ndio mnatuchoma. Na Yesu Kristo angeuliza. Lakini alikuwa anajua yeye of course kwamba unaona kwamba anasema mwana kondoo wa Mungu, yule kondoo aliyekuwa anachomoa kwenye madhabahu ndio huyo anayechukua dhambi za ulimwengu. Ni kitu kikubwa hicho. Ni kitu kikubwa. Kwa hiyo tunaona kwamba haya madhabahu sio yale yaliyojengwa, ile ilikuwa ni taswira, ni kivuli. Twende hoja ya tatu nasema ni fupi inafanana na hiyo iliyopita. Nayo ni sehemu ya gharama lakini naomba nitenganishe kidogo ili kusudi tusaidie kuielewa. Aibu ya utakaso madhabahuni. Aibu ya utakaso madhabahuni. Jamani, mara nyingi dhambi inaaibisha. Uchafu unaaibisha. Ndio sio? Inaaibisha. Kuna watu wengine wanaweza kukuta amekamatwa ugoni, amevuliwa nguo mpaka anaweza yani mtu ambaye alikuwa anavaa suti na nini anavuliwa na kuwa kama mbwa kabisa. Na vitu vingine, hebu ujiulize mtu akikamatwa ameiba, amefanya nini? Anavyo, jamani mniache. Wanagonga na tofali, wanachoma. Ni aibu. Sasa hizo dhambi zote na hiyo ni aibu tu ya kibinadamu. Kuna aibu ya kiroho. Siku ya mwisho kwenye hukumu kutakuwa na aibu mbaya sana kwa wale watakao hukumiwa. Biblia inasema hakuna hukumu kwao walio katika Yesu Kristo. Watu waliomwamini Yesu Kristo. Lakini hukumu ya mwilini ipo nyingi. Ndio sababu tunasema yani hapo ndipo Wakristo wasiosoma kwanza wapo Wakristo ambao hata Biblia zao sio wanaziweka wapi.
Biblia inasema hukumu inaanza kwenye nyumba ya Mungu. Anasema sasa si mbona hatuhukumiwi halafu hukumu inaanza kwenye nyumba ya Mungu. Maana yake nini? Ni kuto kusoma Biblia na ni hatari. Nani ameelewa maana ya kwamba tuna hukumu alafu hatuna hukumu? Lakini vigumu kuelewa. Si umeelewa au mjaelewa hapo? Ambaye hajaelewa muone mtumishi baadaye atamwambia. Nafikiri nimemwona amenielewa. Aibu ya utakaso. Hebu tuone katika kitabu cha Walawi kusudi tumalize hizi hoja. Sio tunatoka bila kuelewa. Ni hasara. Na najua wewe mtoko umeelewa. Kazi kubwa ni kutenda. Nasema Walawi 19:20 19:20, yes. Walawi mlango ni kitabu kinachofuata baada ya Kutoka. 19 mstari wa 20 Biblia inasema sikiliza. Tuone aibu, mfano wa aibu, alafu tuone ile aibu tuliyokombolewa nayo. Mstari wa 20 anasema hivi. Anasema tena mtu yeyote alalaye na mwanamke, hii ni dhambi hiyo, aliye kijakazi naye ameposwa na mume wala hakukombolewa kwa lolote wala hakupewa uhuru, wataadhibiwa, hawatauawa kwa sababu hiyo mwanamke hakuwa huru. Na huyo mume ataleta sadaka yake hatia atoe kwa Bwana hata mlangoni pa hema ya kukutania, kondoo mume, na kwa hiyo sadaka ya hatia. Unaona kwamba kuna dhambi imefanyika. So kazi ya madhabahu ilikuwa ni kutakasa dhambi. Sasa mtu ametoa mfano amefanya dhambi ya uasherati au uzinzi, ni mfano wa matendo kama haya. Anasema hawatauawa moja kwa moja, lakini hebu angalia aibu anayoipata. Mtu akisha na lazima ajishtaki mwenyewe. Kwa sababu akisubiri Mungu akamgundua atamfanyia kitu kibaya, anaweza kumuua. Inabidi mwenyewe aende akatafute madhabahu, na labda ni baba anatafuta kondoo, atamwidi mwambie na mtoto akusaidie kupeleka, uende sasa upeleke pale watu wajue kwamba ndio uko kwenye dhambi na utaje ulikuwa na umefanya na nani uchafu wote ule na nini. Ni aibu ile. Huu utakaso huu haupatikani, una gharama huu utakaso jamani. Yani wewe jiulize siku hiyo unaacha kwenda hata kazini, unaacha shughuli, wanasema baba ameenda kwenda kujitakasa kwa dhambi yake chafu. Hivyo utarudi nyumbani wahubiri watoto kuwa wasafi. Si kwa sababu tayari ushaaibika. Na mengine mfano wa hayo, nimetoa mfano mmoja. Sehemu nyingi, nyingi nyingi. Lakini leo hii madhabahu ya Yesu Kristo unaenda kufanyia uani kwako peke yako chumbani kuomba msamaha. Ni rehema ya ajabu sana. Kwanza huna gharama ya kununua vitu. Yeye inabidi kama ulikuwa na kakondoo kamoja uache kufuga na yenu kapeleke, la sivyo mambo yatakuharibikia na ukapeleke uaibike. Wakati mwingine labda na mkeo atakukamata, aseme sasa unaona matendo yako ndio yanatufanya tuwe maskini. Unahaibika, wanakuuliza vipi huko umeshasamehewa. Yaani ni kitu cha aibu aibu. So kinafanyika mbele ya watu wote. Fikiria hilo jambo. Biblia inasema katika Wakorintho wa pili mlango wa 5 mstari wa 21. Biblia inasema yeye ambaye hakuwa na dhambi alifanyika dhambi kwetu, Yesu Kristo. Wakorintho wa pili 5:21. Maana yake nini? Ule usafi, utakatifu wa Yesu Kristo, wa Yesu Kristo ndio ambao umechukua hii nafasi. Na inapatikana na ndivyo ilivyo. Unaweza kusema maneno yananitia moyo tu lakini uhalisia hapana, maneno ndivyo yalivyo. Kaa kidogo, msubiri Mungu atakuelewesha, utaelewa. Utaelewa. Haya maneno ni kweli kuliko katiba. Haya maneno. Biblia inasema katika kitabu cha Timotheo wa kwanza mlango wa pili mstari wa 5. Biblia inasema Timotheo wa kwanza 2:5 anasema mtuende pale kwa sababu uzito ule mstari. Wakati mwingine ni vizuri tukariri hii mistari tuijue kichwani, lakini ngoja ni usome haraka. Timotheo wa kwanza 2:5 anasema hivi. Anasema kwa sababu Mungu ni mmoja na mpatanishi kati ya mwanadamu na kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja, mwanadamu Kristo Yesu. Tuko tunaongea habari ya upatanisho na gharama yake. Unasema huu mstari unaingiaje? Unaingia kwamba sasa hizi hatuhitaji tena upatanisho. Leo anakuambia kama si wale mtu naye mjua anayehubiri masomo mmoja wapo ni Mwakasege. Anakuambia kama una kadhambi kako fulani, tafuta ka sadaka kako mahali fulani maalum ukapeleke. Hapana. Sadaka ni muhimu mbele za Mungu inapokuwa na matumizi, inapokuwa imetoka kwenye makusudi ya moyo, lakini sio kwenda kulisha vitambi vya wanadamu. Na ni kitu cha nje, cha ndani ni moyo wako na ni Yesu Kristo. Ndio kweli.
Hatuwezi tukasema kinyume. Twende katika hoja ya mwisho. Inasema tuanze kuanzia mstari wa 20 mpaka 21. Kutoka 27 20 21. Ni mstari tuliofungia. Kutoka 20 27 kuanzia 20 na 21. Mstari miwili ya mwisho anasema hivi, nawe waamuru wana wa Israeli wakuletee mafuta. Haifanani fanani sana lakini imeongezwa, kwa hiyo lazima tuiongeze. Anasema nawe waamuru wana wa Israeli wakuletee mafuta ya zeituni safi ya kupondwa kwa ajili ya nuru, ili kuifanya ile taa kuwaka daima ndani ya ile hema ya kukutania nje ya hiyo pazia ili lililo mbele ya huo ushuhuda. Haruni na wanawe wataitengeza tangu jioni hata asubuhi mbele ya Bwana, itakuwa ni amri ya milele katika vizazi vyao vyote kwa ajili ya wana wa Israeli. Hapa naongelea habari za kipengele hiki nasema kipengele hiki kinacho ujumbe unaopatikana kwenye hiki kipengele kitu cha hakiungani. Hapa tulikuwa tunaongelea madhabahu lakini tunaongelea nuru na taa zinazowaka. Vitu vilikuwa sehemu moja hivyo, vinafanya kazi moja ya kazi ya utakaso, lakini moja ni kuleta nuru. Bado ni taswira ya Yesu Kristo. Biblia tulishawahi kuona kwenye kitabu cha Wakolosai, Biblia inasema Yesu Kristo ni yote na ni katika yote. Yaani huwezi ukatenga huduma ya kiroho kwamba kuna baadhi ya vitu vya Yesu Kristo, vingine sio vya Yesu, sijui vingine vya Roho Mtakatifu, sijui vingine vya mchungaji. Yaani ukaanza kuvitenganisha, anasema vyote kikolezo chake ni Kristo. Ndio chumvi. Anasema ninyi chumvi ya dunia kwa sababu tunamfuata Kristo. Sasa hapa tunamuona Kristo, na mara nyingi tukisema Kristo tunasema Kristo kwa sababu ndio nafsi ya Mungu iliyoleta ambayo Mungu alitoa iwe ukombozi. Lakini tunaongelea Mungu mwenyewe. Kwa sababu huwezi kuwatenganisha by the way. Leo hii pia kuna imani nyingi zinajaribu kutenganisha. Wengine wanakuambia sisi ni wa Jehova Mungu Baba pekee yetu. Wengine wanakuambia sisi ni Yesu Kristo pekee yake na unatakiwa ubatizwe katika jina la Yesu Kristo na ni dhambi kubatizwa kwa jina la Baba na la Mwana na Mtakatifu. Yesu Kristo ndiye alifundisha dhambi basi. Sasa anasema mkiwabatizwa kwa jina la Baba na la Mwana na la Mtakatifu. Kwa hiyo tunamwongelea Kristo sio kwamba ni nafsi imejitenga iko tofauti. Ni kwamba tu ndiyo ile nafsi ambayo ilimfunua Baba kwa ulimwengu, lakini ni Mungu mmoja huyo. Na ndio roho wa Mungu hapa. Anasema leteni mafuta ya zeituni safi ya kutia katika zile taa ili kusudi kuwake daima, kuwe na nuru na taswira ya nuru. Yesu Kristo anasema mimi ni nuru ya ulimwengu. Tusome na anasema mstari, tusome ule mstari anasema hivi. Mstari wa 20 katika 21 anasema hivi ndani ya ile kutoka 27 21. Anasema ndani ya ile hema ya kutania nje ya hilo pazia lililo mbele ya huo ushuhuda Haruni na wanawe wataitengeza tangu jioni hata asubuhi mbele za Bwana. Kabla ya hapo alikuwa ametumia anasema mafuta ya zeituni safi. Ni mstari wa 20, nimerudi nyuma kidogo samahani. Nimeenda haraka. Mafuta ya zeituni safi ya kupondwa kwa ajili ya nuru ili kufanya ile taa kuwaka daima. Jamani, leo hii ngoja niwaambie kidogo. Hili ni somo la kujitegemea. Ukisema habari za nuru unajua kila kitu katika Kristo ni somo la kujitegemea. Ndio sababu hatuwezi kuhubiri hata tungeanza na umri wa miaka 10 au 7, hatuwezi kumaliza mahubiri ya Mungu mpaka tuenda mbinguni. Anaposema ile taa iwake daima. Na taa ni taswira ya Yesu Kristo, lakini ambayo nguvu yake chocheo lake ni mafuta, ambayo mafuta ni Roho Mtakatifu. Nenda kasome Biblia sehemu nyingi, Biblia inasema mtu alipakwa mpako mafuta, Roho Mtakatifu akamshukia. Yaani Roho Mtakatifu ni taswira ya mafuta. Mafuta yanayo ya namna yote ile ya utakaso, mafuta ya kuleta nuru na nini kuwasha. Ni kama mafuta ya leo ya diesel, I mean ya taa, ya kuwasha taa, taa za mkono, taa za vibatari na kadhalika. Sasa nataka tuelewe haya mambo tunayo yaongelea. Mungu anasema taa iwake daima. Leo hii kuna Wakristo ambao taa inawaka Jumapili mchana tu na baadaye inazimika mpaka wiki inayofuata. Na ikiwaka inawaka kama imezimika. Au kuna wengine kabisa haiwaki. Taa isipokuwa na mafuta itazimika, ndio sio? Umeme usipokuwa na ruku.
Hata utaona tu kwa majirani zako kuna waka vizuri tu. Unasema hivi labda kumeharibika na umeme haupo. Roho Mtakatifu hayupo.